Bubujika daima.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako wa milele na kutulinda hadi leo hii, siku ya saba ya mafululizo ya masomo yetu Dhiki Kuu Inakuja. Tunaomba uwepo wako mtakatifu ushuke sasa, utuongoze kwa Roho wako ili tuweze kupokea kweli yako ya mwisho kwa moyo mnyenyekevu. Fungua akili zetu tupate kuelewa maandiko, na moyo wetu ukubali maonyo ambayo ni maonyo ya wakati wa mwisho. Tunawaombea wote wanaosikiliza na kufuatilia mafundisho haya, wafungue mioyo yao, wapokee toba ya kweli na waamue kusimama upande wako hata katikati ya dhiki na mateso. Wale wote ambao wanafuatilia masomo haya kupitia Bukelebe TV, kupitia Gold of Hope TV, kupitia Pizzo Online TV, Mungu wa mbinguni ukazidi kuwa pamoja nao. Tunamkabidhi mjumbe wako anayefundisha, mpe maneno ya hekima, ujasiri na ukweli usiochanganywa. Neno lako lisikike kwa nguvu, likawaangazie ulimwengu kuwa saa imekaribia. Tunaomba haya yote tukiamini kwamba uko nasi ukitutakasa, ukituandaa na kutufunika kwa damu ya mwana-kondoo. Katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amina. Karibu sana msikilizaji, popote pale ulipo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi katika mfululizo huu wa kipekee wa mafundisho ya kina yenye kuokoa nafsi chini ya kichwa Dhiki Kuu Inakuja. Leo siku ya saba, na tunamshukuru Mungu kwa neema yake kutuwezesha kufika hapa. Tumeona jinsi maandiko yanavyofunua hali halisi ya wakati wa mwisho, na leo tunaendelea kuchimba kwa undani zaidi. Kama ulipokuwa pamoja nasi siku zilizopita, tunakupongeza kwa uvumilivu wako, na kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Bwana akufungulie kweli zake. Tunaomba utafute nafasi tulivu, uandae Biblia yako, uandae daftari lako, andae kalamu yako, na zaidi ya yote andaa moyo wako kupokea ujumbe wa uzima wa milele. Sasa tunapoenda kuingia kwenye somo la siri za mbinguni, tuombe uongozi wa Mungu ukawe pamoja nasi. Ee Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, tunainama mbele zako kwa unyenyekevu na shukurani kuu. Asante kwa kutulinda tangu tulipoanza mafundisho haya Dhiki Kuu Inakuja hadi siku hii ya saba. Umetuwezesha kwa neema yako, umetufunulia kweli zako, umetufundisha, umetufariji na kutuonya kwa upande wako. Baba, tunaomba uendelee kutufundisha kwa uwepo wa Roho Mtakatifu katika kipindi hiki. Fungua akili zetu tuweze kuelewa maandiko. Fungua masikio yetu ya kiroho tusikie sauti yako. Andaa mioyo yetu kupokea ujumbe utakaozungumzwa leo. Tunaomba haya tukiamini kwamba upo pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mpendwa, saa imekaribia. Dunia imefika ukingoni. Tumekaribia kipindi cha hatari kuu katika historia ya wanadamu, kipindi ambacho Biblia inakiita dhiki kuu. Katika kipindi hiki watu wa Mungu hawatateswa kwa sababu wameiba. Katika kipindi hiki watu wa Mungu hawatateswa kwa sababu wameua, bali watateswa kwa sababu moja tu ya msingi. Watateswa kwa sababu watakataa kuinama mbele ya amri za kibinadamu.
Watateswa ni kwa sababu watakataa utunzaji wa Sabato bandia kama siku takatifu. Watu wa Mungu wamekuwa wakiteswa tangu zamani. Danieli, Yosefu, Shadraka, Meshaki, Abednego, mitume wa Yesu na hata Yesu mwenyewe. Mpendwa, katika dhiki kuu mambo haya yatatokea tena kwa kiwango kikubwa. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 13 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Maandiko yanasema kwamba wote watakaokataa kusujudu sanamu ya mnyama watauawa. Wasipokea chapa ya kwamba hawataweza kununua wala kuuza kama hawatapokea chapa hiyo ya mnyama. Watakatifu watanyimwa huduma, watakatifu watanyimwa kazi na hata kuwekewa adhabu ya kifo. Ni kwa sababu ya kutii amri za Mungu. Hawa ni wale wanaokataa sheria bandia ya mfalme na kusimamia kweli ya amri za Mungu. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 14 na ule mstari wa 12.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kama ilivyokuwa kwa Danieli alipotupwa kwenye tundu, kwenye pango la simba kwa kushikilia sala yake kwa Mungu, ndivyo itakavyokuwa kwa waaminifu wa kweli wakati wa mwisho. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema taabu ya waovu wakati wa dhiki kuu. Sasa tuangalie taabu ya waovu ambao waliamua kumtii mnyama badala ya Mungu, waliokataa onyo la malaika wa Ufunuo 14:9-11, waliocheka mahubiri ya wokovu, waliowadharau manabii wa kweli. Wakati wa dhiki kuu mambo yatageuka na waovu wataangamia kwa mateso ya haki ya Mungu. Msomaji wangu, hebu fuata nami sasa katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 16 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Mstari wa pili, akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Hakuna mtu mwema atakayepigwa na mapigo hayo. Ni wale waliopokea chapa ya mnyama tu ndio watakaopigwa na mapigo haya. Hii ni ghadhabu ya Mungu, ni ghadhabu isiyo na rehema. Vidonda vya ajabu, vidonda vya kufa mtu vitawatokea wale waasi, kama Farao alivyoonyesha mapigo ya Misri, lakini alikataa kitu. Watu wa siku za mwisho pia wataona maajabu ya mateso yao wenyewe, lakini hawatatubu. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 16 mstari wa 3 na ule mstari wa 6.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Mstari wa 4. Na huyo wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito ya chemchemi za maji, zikawa damu. Nami nikasikia malaika wa pili akisema, wewe u mwenye haki ulioko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Mstari wa 6, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wanywe, nao wamestahili. Mstari wa 7. Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli na za haki hukumu zako.
Maji yote yatageuka damu. Neno linasema bahari ikawa damu kama ya mtu aliyekufa. Mito na chemchemi za maji vikawa damu, kwa kuwa wamemwaga damu ya watakatifu. Wale waliowaangamiza watu wa Mungu sasa wanapewa damu kuinywa. Hakuna maji ya kunywa, hakuna maji ya kuoga. Ni adhabu ya kutisha kwa wale waliowadhuru waaminifu. Kama katika Misri ambapo Naili iligeuka damu, ndivyo dunia nzima itapata kiwewe. Hakutakuwa na maji safi tena. Watajutia dhambi zao, lakini cha kushangaza hazitawaweza kuwasaidia kutubu. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo. Ni kitabu cha Ufunuo ile sura ya 16 mstari wa 8 hadi mstari wa 9.
Inasema, na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwauguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Jua litawateketeza kwa moto. Wakati wa dhiki kuu, Mungu ataachilia nguvu ya jua kwa ukali usiovumilika. Ngozi za watu zitachomwa, hawatapata kivuli, lakini bado watamkufuru Mungu badala ya kutubu. Tunaona mfano mzuri katika maandiko. Kama moto ulivyoshuka kutoka kule Sodoma, sasa moto wa jua utakuwa sehemu ya ghadhabu ya Mungu kwa waasi. Ni katika kipindi hicho cha dhiki kuu. Msomaji wangu, endelea kufuatana nami katika kitabu hicho cha Ufunuo. Ufunuo ile sura ya 16 mstari wa 10 hadi 11.
Inasema neno la Mungu, na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. 11 Wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao.
Giza la kuogofya na maumivu. Mpendwa, hili siyo giza la kawaida, ni giza la mateso. Hili siyo giza la kawaida, ni giza la huzuni. Siyo giza la kawaida, ni giza la wasiwasi. Siyo giza la kawaida, ni giza la machungu ya ndani. Akili za watu zitachanganyikiwa, hakuna furaha tena kwa waovu. Kama Misri ilivyopata giza la kutisha kwa siku tatu, sasa dunia nzima inakuwa na giza kwa waovu waliomkataa Mungu. Msomaji wangu, endelea kufuatana nami katika kitabu hicho cha Ufunuo. Ni Ufunuo 16 mstari wa 18 hadi mstari wa 21.
Inasema, pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu mwanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Tunaona ghadhabu ya dunia, tunaona tetemeko, tunaona mawe makubwa ya barafu. Neno nasema palikuwa na radi, neno nasema palikuwa na sauti, umeme na tetemeko kubwa la nchi, mawe makubwa ya barafu, kila moja kilo 100 yalikuwa yakianguka juu ya watu.
Hii ni hatua ya mwisho. Dunia inatetemeka, majengo yanaporomoka, watu wanakimbia ovyo, lakini hakuna pa kujificha. Barafu zenye uzito mkubwa zinaanguka juu ya waovu. Hakuna mahema ya kujificha, hakuna serikali ya kuokoa, hakuna teknolojia ya kujilinda. Kama ghadhabu ilivyokuja ghafla kwa watu wa Nuhu, moto na tetemeko la dunia iliwapata waovu kwa mshangao. Tena akaanguka juu wakisema. Hebu msomaji soma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 6:15.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya 15 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango la chini ya miamba ya milima. 16 Wakayaambia milima na miiba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo. 17 Maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, nayo ni nani awezaye kusimama?
Leo hii unasikia haya, bado una nafasi wa kutubu. Wakati waovu taabu yao itakuwa ya kujaribiwa, itakuwa ni ya kuhukumiwa. Watakatifu wanapoteseka kwa muda, lakini ni kwa utukufu wa milele. Waovu wanacheka kwa muda, lakini ni kilio chao ni cha milele. Ni 067 39 50 59, nambari ya simu ya WhatsApp ambayo unaweza ukatuma swali lako. Kesho tutakuwa na somo zuri, tutakuwa na somo zuri sana tutakalohitimisha mikutano hii. Ni somo lililobeba mambo makubwa na mazito ambayo kwa hakika yote atakayeweza kukosa somo hili atakuwa amekosa kitu cha msingi kabisa katika mfululizo wa masomo haya. Pastor Frank anapokuja kuhitimisha somo hili na mikutano hii kwa ombi katika siku ya leo, basi tuweze kujiandaa vyema kwa ajili ya kupokea somo la kesho ambalo litakuwa ni somo la kuhitimisha mikutano hii.
Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa rehema na uvumilivu wako, kwa kuwa haupendi yeyote apotee, bali kila mmoja afikirie toba. Na hii ndiyo sababu ahadi yako haijatimia, ni kwa sababu unaona kuna wengine bado wapo kwenye giza la mafundisho ya uongo. Unatamani wafikiwe neno lako ili waweze kufanya maamuzi, lakini wale watakaokuwa na kiburi ndiyo ambao yatawatokea haya ambayo tumeyasikia katika somo la leo. Baba, kuna dhiki itakayokuja kwa waovu. Dhiki haitakuja kwa watakatifu tu, lakini dhiki pia itakuja kwa waovu. Aheri dhiki itakayokuja kwa watakatifu, maana itatoka kwa wanadamu, ambayo haina madhara, itakuwa ni ya kuua mwili na kutesa mwili tu. Lakini dhiki itakayotoka kwako itatesa mwili na roho na nafsi. Mungu wa mbinguni, naomba waokoe yeyote ambaye yupo gizani akaokolewe, ili taabu na dhiki inayokuja kwa waovu asiwe miongoni mwa hao watakaoteseka katika kipindi kitakapofika. Tuokoe Baba, tupatie hekima ya kuwa waaminifu, kuisimamia kweli, tusidanganywe na mapotovu na uongo wa dunia, bali tushikilie neno lako kama taa imulikayo miguu yetu na njia zetu, ili hatimaye tuweze kuokolewa. Asante Mungu kwa sababu wokovu wako na neema yako ii kwa kila mmoja. Tuokoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndivyo ambavyo tumeomba kupitia jina la Yesu. Amina.